Tanzania. Hata sasa Bwana sema neema iko Tanzania. Hata sasa Bwana sema sanduku la agano liko Tanzania. Ingieni ndani ya sanduku la agano, maana ghadhabu yake inakuja kama moto. Ghadhabu ya MUNGU inakuja, inashuka. Rosheke yanamoseke ramose rosheke. Bwana hurumia Tanzania, hurumia uzao wa siku za mwisho, hurumia kizazi hiki kilichoandikiwa ghadhabu yako, hurumia kizazi hiki kilichoandikiwa ghadhabu, hurumia kizazi hiki kilichoandikiwa mabaya. Bwana hurumia kizazi hiki. Yesu Mwokozi, Yesu Mwokozi, usikubali kupata hasara ya nafsi za Watanzania, wala usikubali kupata hasara ya nafsi za watu wa Mwanza. Usikubali Bwana damu ikamwagika jijini Mwanza. Hapana Bwana, hapana, tunakataa. Katika UCHAGUZI hakuna damu ya Watanzania itakayomwagika Tanzania, hakuna damu ya Watanzania itakayomwagika jijini Mwanza. Bwana tunakataa kabisa, tunazuia, tunazuia ghadhabu yako, tunazuia ghadhabu ya malaika mhalifu. Hakuna damu ya Mtanzania itakayomwagika juu ya ardhi hii, hakuna damu ya Mtanzania itakayomwagika mahali hapa jijini Mwanza, hakuna damu itakayomwagika. Maana Bwana asema malaika mhalifu yuko tayari kuharibu. Malaika mhalifu huyu amekwisha kumwaga hasira yake ndani ya Watanzania ili mupigane, ili mugombane, ili mchinjane, ili mkatane vichwa kwa sababu ya UCHAGUZI. Lakini ninasema kama mfalme, kama kuhani wa Bwana, ya kwamba Tanzania ni mzeituni wa Bwana, wala hatuna desturi ya kumwaga damu, wala hakuna damu ya Mtanzania itakayomwagika juu ya ardhi ya Tanzania, na kafara zilizotolewa kwa ajili ya Tanzania ili imwage damu ninazifuta kwa mamlaka ya Bwana wangu Yesu Kristo aliyonipa. Ninafuta kafara zilizotolewa ili damu ya Watanzania imwagike juu ya ardhi hii, ili damu ya Watanzania imwagike mahali hapa. Ninafuta kafara zilizotolewa na damu zilizomwagika kwa kafara ili Watanzania wachinjane, ili Watanzania wageukane, ili Watanzania wauane. Hapana Bwana, tunakataa. Hatuna desturi ya mauaji Tanzania, hatuna desturi ya mauaji Tanzania Bwana, hatuna desturi ya vita Tanzania. Tunakataa kabisa, tunaondoa kabisa, tunaondoa hasira ndani ya Watanzania. Bwana hurumia Tanzania, hurumia Tanzania Bwana.
Kusikia hatua ya kifo chako
Kizazi cha nyoka, kizazi kisichoamini, kizazi cha ukaidi, kizazi cha siku za mwisho, kizazi kibaya cha ukaidi kinachoenda kukutwa na mabaya magumu, kinachoenda kubebwa na njaa ya miaka 3.
tengeneza mahusiano yako na sikia shauri ndugu hatua ya kifo chako tengeneza mahusiano yako na Mungu.
Ewe kizazi, nikufananisha na nini kizazi hiki? Ewe kizazi cha siku za mwisho, kizazi cha nyoka, kizazi kibaya cha ukaidi, kizazi kilichomwasi MUNGU, mnayoenda kukumbwa na njaa ya miaka 3.
Tengeneza mahusiano yako na
Ghadhabu ya MUNGU inakuja kama moto.
tengeneza mahusiano yako na tengeneza mahusiano yako
Njaa ya miaka 3 inaenda kuwaua ndugu zangu. Iko njaa ya miaka 3 inakuja. Enyi matajiri na masikini, sikia.
hatua ya kifo hakijafika, hata kama wewe ni tajiri sana, tengeneza mahusiano yako na Bwana, tengeneza mahusiano yako,
Enyi madereva, sikia. Tafuta uhusiano na MUNGU, tafuta ibada na MUNGU wako. Nijifananisha na nini kizazi cha siku za mwisho?
kifo chako
Nijifananisha na nini kizazi cha siku?
baada ya kifo,
Nijifananisha na nini? Baada ya kifo ni hukumu, ndugu zangu.
hakuna toba baada ya kifo.
Oh, Yesu wangu, hurumia kizazi.
Tengeneza, tengeneza acha
Yesu wangu, hurumia watu wako jijini Mwanza, hurumia wanaume na wanawake. Bwana, ni kizazi cha siku za mwisho, ni kizazi kilichoandikiwa hukumu, ni kizazi kilichoandikiwa hukumu.
acha dhambi, dhambi,
Maana ghadhabu yako inakuja.
Ghadhabu ya Mungu imeshuka duniani kote kama moto. Dunia yote inaenda kulia na kuomboleza. Dunia yote inaenda kulia na kuomboleza kwa sababu ya maovu, kwa sababu ya ushoga na ulawiti na usagaji, kwa sababu ya biashara, kwa sababu ya ibada za viungo vya rubino na viungo vya wanadamu. Dunia yote inaenda kulia na kuomboleza. Niwafananishe na nini enyi uzao wa nyoka, uzao wa ukaidi, uzao wa siku za mwisho? Bwana wangu na Mungu wangu, hurumia watu hawa, hurumia watu hawa, samehe watu wako, maana uliwaumba tu, ijapokuwa wamejiuza kwa Illuminati na Freemasoni, ijapokuwa wamejiuza na ofisi zao, ijapokuwa wameabudu miungu mingine, ijapokuwa wamekuasi na kukengeuka, ijapokuwa wanajivunia fahari zao, ijapokuwa wanajivunia uchumi walionao, ijapokuwa wanajivunia uzima, ijapokuwa kiburi chao kimeshifika mbele zako, kumbuka rehema wakati wa ghadhabu, maana ghadhabu yako itamwacha nani katika njaa ya miaka 3? Maana ghadhabu yako itamwacha nani Bwana? Ni nani atakayebaki? Ni nani atakayebaki katika uzao huu? Bwana wangu, ni nani atakayesalia? Bwana wangu, ni nani atakayesalia? Mwenyezi uliyeumba mbingu na nchi, ni nani atakayebaki kwa namna hii? Maana watu wako wamejiuza kwa Illuminati, wamejiuza kwa Rubino, wamejiuza kwa Freemasoni, wamejiuza kwa ibada za wafu, ibada za miungu, wamejiuza kwenye ibada za sanamu, sanamu ya maisha, sanamu ya biashara, sanamu ya yule mnyama, yule mpinga Kristo. Bwana wangu na Mungu wangu, ni nani atakayeokoka? Ni nani atakayeokoka katika msimu wa saba wa mabadiliko ya dunia? Ni nani atakayeokoka katika msimu wa mabadiliko? Ni nani atakayeokoka katika msimu wa ukamilifu wa Mungu? Ni nani atakayeokoka, e Bwana? Ikiwa ghadhabu yako imeshuka, ikiwa ghadhabu yako imekwisha, ikiwa ghadhabu yako imekwisha duniani, ikiwa mataifa yote yatalia na kuomboleza, ikiwa wakubwa na wadogo watalia na kuomboleza, ikiwa wazee wamelawiti watoto wa miaka 3, ikiwa taifa ya Bwana limeingia katika mikataba ya misaada, misaada ya mpinga Kristo, ikiwa wachungaji na maaskofu wamekuacha, ikiwa manabii na mitume wamekuacha e Bwana, ikiwa mapadri na mashehe wamekuacha, ikiwa watu wote wamekengeuka na kuliacha kusudi lako, ni nani atakayeokoka? Hurumia watu wako, hurumia wakubwa na wadogo. Ikiwa vijana wetu wamelawitiana, ikiwa wakina baba wamewalawiti watoto wadogo, ikiwa wafanyabiashara wamejiunga na Illuminati na Freemasoni, ikiwa wakulima wametoa sadaka ya mazao, ikiwa e Bwana wafugaji wametoa sadaka ya ng'ombe zao, ni nani atakayeokoka katika msimu wa ghadhabu ya Mungu? Ghadhabu ya Mungu imekwisha, inawaka kama moto duniani kote. Njaa inakwisha, ndugu zangu wa Tanzania, ikiwa hamtatubu dhambi zenu na kugeuka, Bwana Mungu atawahurumia, kwa kuwa mumejiuza, mumejiuza, mumejiuza nafsi zenu. Ikiwa hamtasikia na kutubu dhambi zenu na kugeuka, Bwana Mungu hatawahurumia wakubwa wala wadogo. Sikilizeni ndugu zangu wa Tanzania, tubuni dhambi zenu na kugeuka, maana ufalme wa Mungu umekwisha. Tubuni dhambi zenu na kugeuka, maana ufalme wa mbinguni umekwisha. Bwana Mungu analitaka kanisa lake. Bwana Mungu anawataka watu wake, lakini watu wake wamechanganyikana na uzao wa nyoka, wamechanganyikana na mapepo na majini, wamechanganyikana na uzao wa nyoka, uzao wa Illuminati, uzao wa Freemasoni, wamechanganyikana na uzao wa mnyama. Bwana anawataka watu wake. Enyi watu wa Mungu mlioko mahali hapo, sikia, tubuni dhambi zenu na kugeuka, maana ufalme wa Mungu umekuja, maana ufalme wa Mungu umekaribia. Bwana yu malangoni anakuja.
Atawahukumu wanadamu wenye mwili wote, na kila jicho litamwona, na kila goti litapigwa mbele zake, na kila ulimi utamkiri ya kuwa yeye ndiye Bwana. Kwa maana ghadhabu ya MUNGU inakwisha, wala haitawahurumia wanayosali wala wasiyesali. Ana heri mtu yule atakayesikia na kugeuka, maana njaa ya miaka 3 inakuja, itawapiga na kuangamiza wenye mwili wote, itawapiga na kuangamiza wanadamu wote. Sikia ndugu zangu wa Tanzania, Bwana anawapenda na anawahurumia. Anataka toba, anataka toba ya moyoni, anataka toba ya rohoni mwenu, anataka ibada ya roho, anataka toba ya rohoni. Geukeni, tubuni dhambi zenu, mkamrejelee Mwenyezi MUNGU. Enyi wanaume na wanawake, enyi wafanya biashara na wakulima, enyi waajiriwa, madereva wa bodaboda, madereva wa magari, geukeni, tubuni dhambi zenu. Bwana analeta ghadhabu yake, magari yenu yatawaka moto mabarabarani, kwa maana moto unaokuja si wa kawaida. Enyi ndugu zangu wa Tanzania, Bwana anawahurumia, anatamani mgeuke, mtubu dhambi zenu. Madereva wa bodaboda, tubuni dhambi zenu. Inakusha moto, unakusha moto, unakusha moto ndani ya miaka 3. Njaa inakusha, inakusha njaa ya hatari, inakuja ziki ya ajabu sana. Bwana anataka, analitaka kanisa lake. Bwana anataka watu wake, anataka watu wake. Hata sasa sema Bwana, tubuni mkarejee. Hata sasa Bwana sema rehema zake ziko Tanzania. Hata sasa Bwana sema neema iko Tanzania. Hata sasa Bwana sema sanduku la agano liko Tanzania. Ingieni ndani ya sanduku la agano, maana ghadhabu yake inakusha kama moto. Ghadhabu ya MUNGU inakusha, inashuka. Rosheke yanamoseke ramose rosheke. Bwana hurumia Tanzania, hurumia uzao wa siku za mwisho, hurumia kizazi hiki kilichoandikiwa ghadhabu yako, hurumia kizazi hiki kilichoandikiwa ghadhabu, hurumia kizazi hiki kilichoandikiwa mabaya. Bwana hurumia kizazi hiki. Yesu Mwokozi, Yesu Mwokozi, usikubali kupata hasara ya nafsi za Watanzania, wala usikubali kupata hasara ya nafsi za watu wa Mwanza. Usikubali Bwana damu ikamwagika jijini Mwanza. Hapana Bwana, hapana, tunakataa. Katika UCHAGUZI hakuna damu ya Watanzania itakayomwagika Tanzania, hakuna damu ya Watanzania itakayomwagika jijini Mwanza. Bwana tunakataa kabisa, tunazuia, tunazuia ghadhabu yako, tunazuia ghadhabu ya malaika mhalifu. Hakuna damu ya Mtanzania itakayomwagika juu ya ardhi hii, hakuna damu ya Mtanzania itakayomwagika mahali hapa jijini Mwanza, hakuna damu itakayomwagika. Maana Bwana asema malaika mhalifu yuko tayari kuharibu. Malaika mhalifu huyu amekwisha kumwaga hasira yake ndani ya Watanzania ili mupigane, ili mugombane, ili mchinjane, ili mkatane vichwa kwa sababu ya UCHAGUZI. Lakini ninasema kama mfalme, kama kuhani wa Bwana, ya kwamba Tanzania ni mzeituni wa Bwana, wala hatuna desturi ya kumwaga damu, wala hakuna damu ya Mtanzania itakayomwagika juu ya ardhi, juu ya ardhi ya Tanzania. Na kafara zilizotolewa kwa ajili ya Tanzania ili imwage damu, ninazifuta kwa mamlaka ya Bwana wangu Yesu Kristo aliyonipa. Ninafuta kafara zilizotolewa ili damu ya Watanzania imwagike juu ya ardhi hii, ili damu ya Watanzania imwagike mahali hapa. Ninafuta kafara zilizotolewa na damu zilizomwagika kwa kafara, ili Watanzania wachinjane, ili Watanzania wageukane, ili Watanzania wauane. Hapana Bwana, tunakataa. Hatuna desturi ya mauaji Tanzania, hatuna desturi ya mauaji Tanzania Bwana, hatuna desturi ya vita Tanzania. Tunakataa kabisa, tunaondoa kabisa, tunaondoa hasira ndani ya Watanzania. Bwana hurumia Tanzania, hurumia Tanzania Bwana. Kafara na madhabahu za mapepo na majini, madhabahu za Illuminati na Freemason, madhabahu zilizomwaga damu, zilizosababisha e Bwana Damu zimwagike hapa Tanzania, haiwezekani. Zinavunjika madhabahu za mashetani, madhabahu za mapepo na majini zinavunjika, madhabahu za Illuminati na Freemasoni zinavunjika, madhabahu za kuzimu zinavunjika, madhabahu za Freemasoni na Illuminati zinavunjika. Bwana, madhabahu ya yako ikasimame jijini Mwanza. Bwana, madhabahu yako ikasimame mahali hapa, amani yako ikapate kutawala jijini Mwanza na Tanzania kote, vijijini na mjini, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Sante Mungu wangu, sante mfalme wangu na Mungu wangu, uliyewaumba Watanzania wote, uliyewaumba wanawake na wanaume, uliyewaumba wafanyabiashara na wakulima, uliyewaumba walioajiriwa wakasoma wakaajiriwa. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya viongozi wetu wa Tanzania wanayoenda kuchaguliwa kuongoza taifa la Tanzania, wala hawatachaguliwa kwa hila. Hakuna atakayeenda kwa mganga wala kwa Illuminati, hakuna atakayeenda kuroga wala kuchawiwa ili atawale taifa la Tanzania, maana viongozi wote watatawala kwa uwezo wako na nguvu zako. Bwana, ninafanya mageuzi na mabadiliko katika fikira na mawazo za Watanzania. Ninaziangusha ngome za fikira na mawazo ndani ya Watanzania ambayo wamejawa na hasira na ghadhabu. Bwana, waliojiunga na vyama vya siasa ili wakafanyika washabiki wa vyama vya siasa. Bwana, hawajui ya kuwa malaika mhalifu amekwisha kuinua upanga ili damu zimwagike Tanzania, lakini haiwezekani. Kwa jina la Bwana wa majeshi, kwa jina la Bwana wa majeshi, haiwezekani. Ninabadili mtazamo, ninabadili fikira, ninabadili mawazo, ninabadili mwenendo, ninabadili akili za Watanzania zilizoibiwa na kuchukuliwa na yule mnyama. Kwa jina la Yesu Kristo, akili za Watanzania zikarudi ndani yao, ili wakuche na kukutumaini, wajue ya kuwa wewe ndiye Mungu muumbaji, wajue ya kuwa wewe ndiye Mungu muumbaji, katika jina la Yesu.